Viongozi wa Kenya Kwanza katika kaunti ya Murang'a wanasema kaunti hiyo inaendelea kunufaika pakubwa kwa kuwa serikalini. Wakizungumza katika eneo la Kangema, viongozi hao wakiongozwa na waziri wa ardhi Alice Wahome wamesema kuwa maendeleo yanayoshuhudiwa kwenye kaunti ya Murang'a ni matokeo ya ushirikiano kati ya kaunti hiyo na serikali ya Kenya Kwanza. Wamewahimiza wananchi kuendelea kuunga mkono serikali ili kuhakikisha maendeleo endelevu. Mwanahabari wetu Robert Gakure ana kina cha taarifa hii.
Ndio gũtuĩka
Viongozi wa Kenya Kwanza katika kaunti ya Murang'a wanasema serikali inaendelea kutekeleza miradi ya maendeleo kwa usawa katika maeneo yote ya kaunti hii kwa lengo la kuboresha maisha ya wananchi na kuimarisha uchumi.
Himiza wananchi.
Wakiongozwa na waziri wa ardhi Alice Wahome, wamesema kuwa kaunti ya Murang'a inaendelea kuvuna matunda ya uongozi wa Kenya Kwanza kupitia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ukiwemo ujenzi na uboreshaji wa barabara, ujenzi wa masoko ya kisasa pamoja na utekelezaji wa miradi ya nyumba za bei nafuu.
Bei ya dola ambaye ina big impact kwa chakula, kwa maisha, kwa nini imeenda chini. Chini ya serikali ya William Ruto. Vijana 1,000, no, 100,000, mia elfu moja, 100,000. Hao vijana wamepata pesa ya Nyota.
It's not easy working outside the government when the resources are extremely scarce. You must be where the cake is being shared so that you can be able to get an opportunity.
Viongozi hao walibainisha kuwa kipaumbele chao ni kutoa huduma kwa wananchi na kuhakikisha miradi ya serikali ya kitaifa inatekelezwa hadi ngazi ya mashinani. Walisema maendeleo endelevu hayawezi kupatikana bila mshikamano na udhabiti wa kisiasa.
Kazi ya serikali inafanywa na serikali, sio opposition. Opposition wako na kazi yao ya kukosoa serikali, na hiyo ni sawa. Na tungetaka hata serikali isichape opposition, opposition watu tuchape, tuchapane na ideas na maono.
Ndio utajua ni nani utaweka tick. Ule mwingine ajue ni nani. Mwishowe tuhesabu kura zote.
Walitoa kauli hizi wakati wa hafla ya kuchangisha fedha kuwasaidia wafanyabiashara wa Kiawambogo katika eneo bunge la Kangema ambao biashara zao ziliteketezwa na moto wiki iliyopita. Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Ici.